Mpenzi mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo mheshimiwa, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ni kueleza yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kabla tutamatishe hii kanda, kwa sababu hii kanda naomba tu ukaweze kunifuatilia na ileta tu chini ya dakika 10, lakini ningependa kujua unatazama kutoka eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani hasa katika ardhi ya ulimwengu huu. Sasa ni kubaya katika bunge la kitaifa tuliweza kushuhudia vurugu, vita kuchacha hapa na pale. Jambo ambalo tunaenda kulizungumzia ni kwa nini vita na vurugu ziliweza kuzuka katika bunge la kitaifa, sababu ni zipi, kwa nini haya yote yanaendelea kushuhudiwa na hata tunapokaribia uchaguzi ujao mwaka 2027. Vurugu hizi ziliweza kushuka katika bunge la kitaifa kuhusu mswada wa kubinafsisha mashirika ya serikali, lakini kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba MP Robert Mbui suspended as chaos rock parliament over government owned enterprises bill. Mswada huu ndio uliweza kuchangia. Naomba tusikize ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea, vile makelele yalitanda hapa na pale na wengine kufukuzwa kutoka bunge la kitaifa, kisha baadaye, kwa sababu nikiweka sauti hiyo ndio inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo inaenda kuzungumzia. Lakini kabla niweke hiyo kanda, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kuna ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu Omokenya TV, maana tunapoweka utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba tusikize vile hali ilivyokuwa katika bunge la kitaifa, jambo ambalo liliweza kuchangia wabunge wengine kufurushwa.
And you cannot attempt to remove the mace from its place. Honorable Mbui, if you want to make a point of order, you have to do it with respect. You cannot do it in a disrespectful manner. I have called you out. It gives the speaker a right to call you out and immediately ask for you to remove from the precincts of Parliament, which I am therefore asking the Sergeant at Arms to remove you from the presence of Parliament for 5 days. Honorable Mawathe, you are part of trying to remove the mace from its place. You have offended Standing Order 107. You are going to be removed and expelled from the precincts of Parliament for 5 days.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika bunge la kitaifa. Vurugu zilizuka katika bunge hilo baada ya wabunge kukabiliana vikali kuhusu mswada wa mashirika ya kumilikiwa na serikali unaolenga kufungua njia mbadala ya kubinafsisha mashirika 67 ya umma. Mvutano ulianza wakati baadhi ya wabunge haswa kutoka mrengo wa upinzani wakiongozwa na naibu kiranja wa wachache katika bunge la kitaifa ambaye pia ni mbunge wa Kathiani Robert Mbui walipodai kuwa mswada huo ulikuwa ukipitishwa bila idadi kamili ama ya kutosha ya wabunge ukumbini. Upinzani ulitaka mswada huo uweze kuhairishwa hadi wiki ijayo, huku Mbui akituhumiwa ama akiamua kutuhumu serikali kwa madai ya kuingilia uhuru wa bunge. Licha ya malalamiko hayo, naibu spika Gladys Boss Shollei aliyekuwa anasimamia kikao hicho cha bunge aliamua kupuuzilia mbali pingamizi hizo Na kumruhusu kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah kuendelea kusoma mswada huo. Hali ikazidi katika bunge hilo na iliweza kuleta tete ama utata mkubwa wakati Mbui aliyekuwa akionekana kukerwa alipojaribu kulivamia na kulishika mzinga wa bunge kabla ya kuzuiwa na maafisa. Katika hatua kali, Shollei alimtaja Mbui kuwa chanzo cha vurugu na akamtimua bungeni kwa siku 5, akiamuru maafisa wa ulinzi wale ambao tunawatambua kama Sergeant at Arms kumtoa ndani ya majengo ya bunge. Naomba kuyanukuu yale Shollei aliyoyasema. Mheshimiwa Mbui, huwezi kutoa hoja ya utaratibu bila heshima wala kujaribu kuondoa mzinga kutoka ulipo. Kwa kosa hilo ni kinyume na kanuni ya kudumu 107A na agiza utolewe kwenye maeneo ya bunge. Mwisho wa nukuu ambayo ni ya Shollei. Mbunge wa Embakasi Kusini Julius Mawathe pia alipigwa marufuku kuhudhuria vikao vya bunge kwa muda wa siku 5 sawia na mbunge Mbui kwa kushiriki vurugu hizo pamoja. Baada ya kutolewa nje ya bunge, Mbui aliwaambia wanahabari kuwa alihisi yeye mwenyewe kutotendewa haki na naibu spika Shollei, huku akidai kuwa alikandamizwa na kunyimwa nafasi ya kutoa hoja ya utaratibu. Naomba kuyanukuu yale ambayo aliweza kuyasema yeye mwenyewe Mbui wakati alikuwa anazungumzia vyombo vya habari. Akasema ya kwamba sikuridhishwa na jinsi kikao kilivyoendeshwa. Hakukuwa na sababu ya kutuzuia kusimama kwa hoja ya utaratibu. Mwisho wa nukuu. Aidha, Mbui alimshutumu Ichung'wah kwa kudhalilisha viongozi wa upinzani, huku akidai kuwa naibu spika alimpa nafasi ya kufanya hivyo bila kuwekewa mipaka ikilinganishwa na wengine. Akasema kiongozi wa wengi hawezi kuruhusiwa kila siku kudhalilisha viongozi walio ndani ya bunge na hata wale wasiokuwapo. Kumaanisha kuna kile ambacho kinaendelea katika bunge la kitaifa na wengi hatujui. Hali ikawa tete katika bunge la kitaifa. Kumaanisha kuna miswada ambayo iliweza kutiwa sahihi na Rais William Ruto ambayo ilikuwa 8, na tumeweza kushuhudia kwamba kuna baadhi ya mashirika ya serikali 67 yanaenda kubinafsishwa ambayo ni ya umma na kusimamiwa na watu wa kibinafsi. Sijui kwa nini haya yote yanaendelea haswa katika taifa la Kenya. Sina lingine la kuongeza ila tu tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea kutoka hapo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kujulisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya, na tutakutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce any new video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.